Nimefurahi kwanza kuwepo kushiriki hili swala nikiwa kama Mtanzania au mwanayanga halisi. Leo nitakuwa nashuhudia pale Mtanange. Kwa hiyo niseme tu nimefurahi kuwa sehemu ya watu ambao wamealikwa, na sio tu kushuhudia Mtanange, nitatumbuiza pia vile vile. Kwa hiyo nimefurahi kuwepo.
Siku ya leo hii watafurahi kwa sababu kuna mechi kubwa sana kati ya mashabiki wa Simba na Yanga. Umeona bwana? Kwa hiyo na sisi kama watu wa kutoa burudani, watu wa kushirikiana na mashabiki zetu, tunaenda kutoa burudani na kushirikiana na watu na kutoa hamasa kwa watu unavyotuona.
Kati ya mashabiki wa Simba na Yanga, leo Mwambageo tunakuona wapi?
Kwa sababu tunaenda kumsupport mama na nimemsikia hapa Dulla Makabila akampigia mpaka simu mpaka Ally Kamwe. Anataka kumuona, anajua kucheza mpira au hachezi. Kwa hiyo mimi nitarudi Simba, yeye ataenda Yanga.
Kwa hiyo nazima Simba leo kwa Ahmed Ally kocha.
Nitazima Simba ili nione Dulla na nataka tucheze ili nimuone anajua kweli kucheza mpira. Kwa sababu sijawahi kuona hata siku moja kwenye mazingira kama hayo ya kucheza cheza mpira. Umeona bwana? Alafu Dulla tunajua tunamuonaga anaogopaga kuvaaga pensi kwa sababu sijajua,
Ana shida gani?
Hayo uhusiani,
unajua zile.
Una shida, ana shida ya
hayo uhusiani.
Sasa siku hiyo tukimuona kavaa pensi ya
kuvaa pensi
Pensi ya uhusiani na mpira.
mpira.
Nisikilizeni basi kwanza. Pensi ya uhusiani. Pensi maisha yangu binafsi kabisa.
Kampa track ndefu.
Sawa bwana.
Akwa anacheza na track. Sawa. Namba ngapi?
Yaani nasemaje?
Hajui mpira bwana huyu bwana. Mbona mnajichosha nyinyi?
Sio sijui mpira.
Aha.
Mwenyewe anajua mimi maisha yangu kila siku.
Sio tu basi hatujui mpira, tukubaliane hivyo.
Kila siku mnaniona kwenye ndondo kapo.
Sisi tu.
Sasa kwenye ndondo kapo mimi naenda kuangalia tu. Mimi mwenyewe kule kuna wanangu na mimi mwenyewe mtu wa mpira.
Kwa ndo kucheza.
Hasa kwa kumuonea yeye atakuja kufunga, mimi nitacheza back full back namba 3. Alafu Dulla aje. Yaani mimi nitalia na yeye tu. Umeona? Yaani mimi nitalia na yeye, lakini na uwezo wa kuonyesha kipaji changu kwa watu wengine ambao kama nitafanikiwa kupewa hiyo nafasi, naweza nikaonyesha kipaji changu
Leo kivumbi.
Sholo nisikilize.
kwa nafasi nyingine. Lakini mimi nakwambia Dulla mpira hawezi, na kama wewe umechagua huko tunaenda kumsupport mama, wewe umechagua Yanga, mimi nasema mimi nasupport Simba. Kwa hiyo sasa twende tukaonyeshane.
Wewe ili mradi tu unipinge yani. Wewe yani mradi tu tupingane.
Na mkaba wa kimpira sio kumkaba roba.
Hivyo hivyo kimpira hivyo.
Upande wa burudani utegemea nini ambao wako hapa Zanzibar wapenda burudani kwa upande wa Simba? Upo hapa.
Kwanza tu nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila mtu anajua kazi zangu. Umeona, sio mtu wa kuongea ongeaga sana kwenye kuhusu swala la show. Kilichokuwepo tu hapa sasa hivi kikopata kama kiko na sabufa hapa.
Ungeamsha po.
Yaani jitongeweka tu bwana, weka sabufa hapa mwamba tuburudishe hapa hii sehemu nzima. Tungepateka hapa dakika 2 tu. Umeona bwana. Kwa hiyo watu wa huko wajiandae, wamejipanga vizuri na kama unavyojua ukishapewa nafasi lazima uonyeshe nafasi kwa watu. Umeona? Kwa hiyo mimi tayari nina nafasi. Kwa hiyo sasa hivi kazi yangu ni kuwaonyesha watu kitu changu kilichokopo ndani. Kwa hiyo watu wa Zanzibar na watu wa Kizimkazi paje kwa pamoja wasogee hapo. Kama walikuwa wamemiss burudani za Sholo Mwamba au sio wamemiss burudani za Dulla Makabila, basi wasogee hapo. Tupo kwa nguvu moja, kwa niaba ya Samia Suluhu Hassan, kwa maana tunaunganisha nguvu yetu kwa pamoja, tunakwenda kuona. Kama umeona siku mbili hizi Dulla anaposti show zetu ambazo zilikuwa tunafanya Kigoma, wote tukiwa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo na watu wa Zanzibar watarajie tunaweza tukapanda stage moja tukaichangia stage.
Ila kwenye mpira siko pamoja na wewe ndugu yangu.
Huko kwenye mpira kama nilivyokuambia, na mimi sikutaki huko, njoo.
Sawa Mwambageo, wewe umekwenda huku kwa Simba, lakini wewe unavyoona nani?
Jamani, narudia tena, nisikilizeni.
Unakuwa kupiga kama ngapi
Sholo mpira hajui. Ila Sholo zikichezwaga zile mechi kweli sikatai, kila siku anaenda mpirani. Ila kule washikaji zake ndo wanacheza.
Na chama lake huwa ni Yanga.
Kwa hiyo anachokifanya kelele zile. Hapo iko vizuri. Lakini kuna yeye mpira hata kupiga dadana hapo mimi nampa hela, kupiga dadana 10 tu.
Lete mpira.
Unajua mpira hamna ndio maana.
Lete mpira. Sasa kwa nini tusikose mpira? Jamani, tukutane Kizimkazi, tukutane hapo uwanjani. Dulla anataka nimuhakikishie.
Siwezi kukaa bwana wewe nikashinda kupita.
Kwa hiyo kama wewe na wewe mwingine unataka nikuhakikishie nafanyaje kwenye boli, sogea uwanjani.
Sasa mwenzio Skudu Makudubela wewe naye haraka haraka pale kama
Rasta zangu hizi si mkandaji kabisa, kibu huyo.
Kibu Dennis. Aya. Poa show. Lakini wewe pesa unavaa safi tu, tumeona ni uhalisia upo hapo.
Saluti. Mwanangu. Hebu pandisha hivi hata kidogo. Tuone mguu, tuone mguu baba.
Poa.